Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amezindua kituo cha Tanzanite Magufuli kilichopo ndani ya ukuta wa Mirerani mkoani Manyara, ambapo imeelezwa jengo hilo limetumia zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo jengo hilo litakuwa mahususi kwa kutoa huduma kwa wafanyabiashara wa madini. Pamoja na hayo, Waziri Mkuu ametoa maagizo ya biashara zote za madini kufanyika ndani ya ukuta wa Mirerani.
Hii iko hapa, lakini bado eneo hili lina umaskini mkubwa. Ulipolizungumza hapa na hata pia nilipokuwa na hoji hoji huku ndani, nimegundua kuna mahali tumepaachia mpaka eneo hili linakuwa kama ni uchochoro wa kupita tu kama ulivyosema. Inatakiwa mji huu uonekane kama ambavyo una thamani ya kitu chenyewe kinachotoka hapa. Sasa leo watu wanakuja kuchukua Tanzanite, wanaondoka, wanaenda mpaka huko na wajitangaza huko huko. Hapana, lazima tuendelee kudhibiti hali hiyo na kila kitu kiwe Mirerani. Hata huyu anayetoka huko anapofunga safari yake, hiyo tiketi yake aandike atakwenda Mirerani. Na kama atataka uwanja wa ndege wa jirani, lazima utakuwa wa Kia tu, na akiwa Kia akute gari iko pale ya kwenda Mirerani, ajue kabisa kwamba anatoka India anakuja Tanzania, anatua uwanja wa Kia, na Kia hapo safari ilikuwa haishi, anaishia Mirerani, ikiwezekana kulala na kula na kucheza, aje acheze Mirerani. Tumeweka sheria, lakini bado kuna mianya, lakini mianya hii ni ya kuongeza ongeza tu kuimarisha ile sheria. La kwanza, Katibu Mkuu, waambie wanaonunua dhahabu, wanunua Tanzanite wote kufikia tarehe 10 huo umebadilisha kipengele cha sheria kinachowataka wanunuzi wote kuhamia Mirerani. Tanzanite yote inunuliwe wapi? Mwisho tarehe ngapi? Wale wanaonunua wafanye utaratibu wa kuja hapa. Hatuna shida ya vyumba. Ili jengo hili lina vyumba huku ndani, tutawapa vyumba mkae mnunue Tanzanite.